We Kenya ni moto, Saudi Arabia pia nako ni moto. Tunakimbilia wapi ndipo? Tunakimbilia wapi? Tukituma pesa nyumbani zinaliwa, tukisema mabosi wetu nao watuwekee, wanatukatia tiketi na hizo hizo pesa zetu, wanatukatia tiketi na hivyo hivyo vipeni vyetu. Nataka guys mtuambie tunakimbilia wapi ndipo? Kuna huyu mwanadada mwenye alikuwa akituma pesa zake nyumbani zinaliwa kama sisi pesa zetu zilizoliwa. Akakaa chini na bosi wake akamwambia, madam, nataka uniwekee pesa zangu kwa sababu sasa niko karibu kuenda, nataka uniwekewekee wakati nikiwa ninaenda utanipatia. Unanielewa? Niliwaambia kitu kimoja, pesa ni shetani. Ukipata bosi mzuri sana anaweza akakuwekea mwenye ako na hofu ya Mungu. Hawa watu kuna wale wenye wako na hofu ya Mungu, yaani mtu mwenye ako na hofu ya Mungu anakuwekea hizo pesa zako vizuri sana, tena ikifika muda wako wa kwenda akukalishe chini na akupatie pesa zako. Lakini kuna hawa wenye ni mapretender wa huko kwa Mungu huko. Mapretender wanaomba kila wakati, lakini hawajui wanaomba nini. Unanielewa? Hao ukiwapatia pesa zako ukiwaambia kuwekee utakuwa unafika mwisho wa mwezi unafanya kazi unasema unahesabu mshahara, lakini wao wanajihesabia kwa maakaunti zao. Unanielewa vizuri? Guys, usiwahi amini Mwarabu wako na pesa zako, hata kama huko Kenya ni kubaya. Afadhali pesa zako zikaliwe na mamako mzazi, zikaliwe na familia yako kuliko kuziacha huku, kwa sababu huyu dada kile kidonda sahi chenye ako nacho, najua ni Mungu tu ndiye mwenye anajua. Akafanya kazi, alikuwa amebakisha 1 year and 3 month pale, alikuwa amekaa 7 month na pesa zote za 7 month alizozituma akaanza kuzungushwa huku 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 huku, akasema hapana, utakuwa ukiniwekea pesa tu kidogo, basi utakuwa unanipatia kama 200 natuma huko nyumbani. Tena navyokuwa akituma kila mwezi, naelewa vizuri. You know what, ilipofika mwezi wa kwamba na home, akaanza kudai zile pesa zake, akaanza kudai pesa zake, nipatieni pesa zangu basi natupe, kwa sababu mwezi ujao nataka kusafiri, nipatieni pesa zangu. Wewe, wakaanza kumpeleka huku huku, wakaanza kumuona kero sasa Zaj. Mbaba mpaka akaanza kumpigia kelele, anamwambia nti irfahana dakti nti bidi irfahana dakti. Mwanamke naye anamwambia nti bidijibi ana marat, kwa sababu ya pesa zake. Mzee anasema unanipandisha puresha, mama naye anasema utanipatia magonjwa. Guys, you know what? Alipandishwa ndege bila anything. Alipandishwa ndege bila anything. Na tena hiyo ndege alipandishwa vipi? Walimwambia vaa nguo, tunaenda mahali. Yeye akajua si ni kama tu kila wakati venye tunaenda, si aliingia kwa gari, wakaenda na yeye mpaka karibu deportation ndo ile pale, wakamshukisha, wakamshukisha, wakamwambia sasa we nenda, na wakamwacha hapo na wakageuka. Iliyokuwa kwenye mkono wake ni simu, hana passport, hana anything, hana anything. Walimutupa hapo bila chochote guys, bila anything. Na ukimagine zile kazi alizokuwa anazipitia huyo dada, alikuwa anaongea akilia kwa huzuni, kwa uchungu. We, sasa sijui tukimbilie wapi.
Mi sijaelewa tukimbilie wapi, kwa sababu huko Kenya ukipatia mtu pesa ndio hivyo umemtajirisha. Huku nako ukisema Mwarabu wangu niwekee pesa zangu nako amini, naye anakutia cha kike. Yule mwanadada sasa ilibidi aingie deportation, ashikwe apelekwe deportation, ndo achukuliwe fingerprints. Bosi wake akaitwa, kuitwa pale kwa sababu hakuna. Ndio kwa nini mimi huwa napenda kuambia, unaona, wakati unalipwa huwa una saini mahali, kuwa na kitabu chako na usaini mahali na kuanga beta, kwa sababu mnaona huyu hata kama hajakulipa akienda akisema ulimulipa, tarehe itasema, mwisho wa kutuma pesa utasema. Niliwaambia mimi saa hii pesa zangu nazitumiwa kwa simu yangu. Sasa hiyo message ni rahisi, unaonyesha tu hii ndio ilikuwa mwisho wa kutuma pesa, huu ndio mwisho wa kutuma pesa. At least unakuwa na mahali pa kujitetea. Lakini ule dada pesa zilikuwa zinatumwa nyumbani, hata hakuna mahali kwenye alikuwa na saini. Yani hiyo one ya yote in 3 months ilienda hivyo na maji. Alikaa pale deportation, akakatiwa ticket, akaenda Kenya. Kufika Kenya, kwa sababu hana mbele wala hana nyuma, akaanza kwenda kufanya nini? Kuuza nyanya, ambapo sasa ndo kuuza kibwenye, unanielewa? Akaenda sasa akawa ni wa Koinange, akiangalia ana pesa, ataenda vipi nyumbani? Alafu ni aibu, inakuanga ni aibu. Nakwambia, unaona kwa huko nyumbani hawajui kile ulichokipitia. Utakachokipata huko ni madhila, manyanyaso, usengenyaji. Kila mahali kwenye utapita, mwoneni huyo alienda alifanya nini, mwoneni huyo alisafiri, basi ni kitu gani chenye alikuwa anakifanya? Hakuna hata kitu yenye alifanya. Yaani yeye alienda tu na akarudi yeye peke yake. Hawajui hata pesa za kwanza uliwatumia wao wakazila, Na mwenye alizikula hata usema kwamba nilizikula, hawataelewa kwamba hata huku kwenye wewe ulikuja basi ulikuwa unanyanyasika na ukafanya kupandishwa ndege kama vile gari la miraa. Mpo, usiamini mtu yote na pesa zako, usiamini guys. Sahii M-Pesa ziko everywhere, hata huku mimi mwenyewe juzi laini yangu ya Kenya ilileta shida na nilikuja nikatengenezewa tu hapo mlangoni, unanielewa? Huku Saudi Arabia laini za simu ziko tena, tena unarejistiwa tena, agency ni ya kutoka huko, unarejistiwa kila kitu, laini yako inakuwa sawa na unaweka pesa zako zikiwa safe. Mnanielewa eh? Na mimi kitu yenye nawapatia, naweza nikawapatia advice ni unaona, ukitoka Kenya fungua hata kama ni account, fungua. Mimi nimetumia Family Bank kwa muda mrefu, nimetumia KCB kwa muda mrefu na haijawahi ni disappoint. Akaunti hata ukuwe ulikuwa huiweki pesa, but bora ulifungua akaunti, akaunti haifungwi, haifungwi guys. Kwa sababu gani? Nilikuja mimi nilikuwa natumia akaunti ya Family Bank, then vitu vyangu vikaungua, ile ATM card, Mungu naye ni mwema, sister yangu kumbe alikuwa na hiyo ATM card. Mimi mwenyewe niko upande huu, kumbe sister yangu alichukua ATM card. Sasa wakati nilikuwa namuelezea akaniambia, ah, unajua Riziki niko na hiyo ATM card yake. Nikamwambia oh, kunayo unitumia. Nikabidi nikapiga simu, akaniambia akaunti yako iko wazi, unaweza ukaweka pesa. Nikaanza kuiweka pesa. Kwa hivyo mamangu, mimi naona sahii Safaricom inawezi, hawa Waarabu nao ni hao hao magabia, watakukulia pesa zako zote. The safe place ni kuweka pesa zako kwa akaunti, si akaunti ya mtu, your own account yenye pini unaijua wewe, Hata ukifariki hakuna mwenye atakutolea hizo pesa zako unless ule mwenye ulimwandika the next of kin ndio atatoa hiyo pesa. Unanielewa? Sasa umeshika adabu. Huyu dada amenihuzunisha wewe. Saa hii anauza nyanya kisawasawa kutoka Saudi Arabia, saa hii anauzanga kuma huko Kenya. Inaumiza, inaumiza tena inaumiza sana.